Na inawezekana hata hivi ninavyoongea hapa, kuna mazingira unapita, kuna hali fulani unapita, kuna magumu fulani unayaona mbele yako, na inawezekana imani yako imeanza kutikisika. Inawezekana imani yako tayari imeshuka chini. Roho Mtakatifu amenituma nikwambie, imani yako hata kama ilitikisika au imeshuka chini, iinue tena, maana Mungu anataka afanye kitu kwenye maisha yako. Nimetuma nikwambie, usiogope mazingira ulionayo. Mungu yuko juu ya mazingira yote. Mungu anaweza kufanya jambo mahali ambapo hakuna jambo linaweza kufanyika kibinadamu. Mungu anaweza kufanya. Yako mazingira tunapita, ziko hali tunapita. Inawezekana hata wakati unakuja kwa ibada siku ya leo, umekuja unasikitika ndani ya moyo, umekuja unasema wacha tu niende kanisani basi tu nikatulize moyo. Nataka nikwambie Bwana Yesu atakutana na wewe, na tayari Bwana Yesu ameshakutana na wewe katika siku ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna kitu kinaenda kutokea kwako kama ukiamini. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu watumishi wa Mungu, nataka niseme jambo moja kwamba imani zetu zinajaribiwa. Kuna kujaribiwa kwa imani. Unapokuwa Mkristo umeokoka, umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, imani yako huwa inajaribiwa. Imani yako huwa inapita kwenye kipimo, na imekuwa ni kanuni ya kawaida ya Mungu kuruhusu watu wake wajaribiwe imani. Amen.
Amen.
Magumu unayoyaona, changamoto ambazo unakutana nazo ni kipimo cha imani yako.
Amen.
Ni kipimo cha imani yako. Viwango vyako vya imani vitajulikanaje? Ni mpaka vinapokuwa vinapimwa. Tutajuaje kwamba wewe una imani kubwa? Tutajua pale tunaona umekutana na jambo zito na kubwa, halafu umetoka salama. Haleluya. Nataka nikwambie, ukiwa na imani inayotosha kwenye jaribu lako utatoka salama. Haleluya. Jamani, haleluya. Tusome kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Petro waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya kwanza mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Tunakwenda kuangalia jambo la kujaribiwa kwa imani. Biblia inasema mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtume Petro anaielezea imani. Anasema Kujaribiwa kwa imani yenu. Kwa hivyo imani zetu huwa zinajaribiwa kwa namna mbalimbali. Maisha yetu hayatakuwa maisha rahisi rahisi. Kuna wakati wa kujaribiwa imani. Kwa hivyo unapojaribiwa imani, usilie. Mshikilie Yesu wako vizuri. Simama na Yesu vizuri. Usikubali mapito unayopitia yaitikise imani yako. Usikubali hali ngumu unayopitia. Usikubali zile changamoto za kule kazini kwako, zile changamoto za kule kwenye masomo yako ziitikise imani yako. Usije kumwacha Yesu, usije kumwacha Mungu kwa sababu eti unapita kwenye changamoto. Endelea kumwamini Mungu. Endelea kumtumaini Bwana. Endelea kumtazama yeye kwa sababu anao uwezo wa kufanya kitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 22 na kuendelea pale, kuna mwanamke mmoja ndiye namtaja ni mwanamke Mkananayo. Yule mwanamke alikuwa anataka kuponywa na Yesu. Mtoto wake alikuwa na shida. So akaenda kwa Yesu ili Yesu amponye binti yake ambaye alikuwa amepagawa na mapepo. Wakati yule mama anamuita Yesu, Yesu hakuitika. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu hakuitika. Sio kwamba Yesu alikuwa hasikii. Yesu alikuwa anamsikia. Lakini kwa nini aliamua kunyamaza? Aliamua asiitike? Alikuwa anapima imani ya yule mama. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema pamoja na kuwa Yesu hakuitika, yule mama aliendelea kuita. Aliendelea kusema, Yesu, unirehemu, mrehemu binti yangu. Wanafunzi wakaona kelele za yule mwanamke zimekuwa kubwa, zimeendelea. Wakamwambia Yesu, mruhusu huyu mwanamke aondoke zake kwa sababu anatupigia kelele. Imani ya yule mwanamke ilikuwa inapimwa, ilikuwa inajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akasimama akamwita yule mama aje kwake. Yule mama akamwambia, Bwana Yesu, binti yangu hawezi. Yesu badala ya kumtia moyo akampa neno lingine gumu zaidi. Akamwambia, mimi sikutumwa isipokuwa tu kwa kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea. Na yule mama alikuwa sio Mwisraeli, alikuwa ni mtu wa mataifa mengine. Na Yesu ni Yesu mwenyewe, sio mchungaji, sio jirani. Yesu mwenyewe anamwambia, sikutumwa kwenu nyie, mimi nimetumwa kwa wana wa Israeli. Hiyo ingetosha kumfanya yule mama aondoke zake. Haleluya.
Amen.
Je, imani yako inaweza kuvumilia mambo hayo? Maana kuna watu tu akikwazwa na jirani yake na kwenye ibada haendi. Kuna mtu akikwazwa na mwimbaji mwenzake, na kiongozi mwenzake, ameumizwa na mshirika mwenzake ndani ya kanisa, anaacha kuja kwenye ibada. Maana yake huyu mtu hana imani. Bwana asifiwe. Wenye imani wanang'ang'ania, wenye imani hawachoki kuomba, wenye imani hawachoki kusubiri. Tunamsubiri Mungu maana tuna imani na yeye kwamba one day atafanya kitu kwenye maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnanielewa nipungie mkono hivi. Biblia inasema yule mama alipoambiwa hivyo ndio akapiga magoti mbele za Bwana Yesu kabisa. Yesu akamwambia, siwezi kuchukua chakula cha watoto alafu niwape.
Ingekuwa wewe ndio umeambiwa hivyo ungebaki pale? Ati bishop akuambie mimi naombea tu watu fulani, wewe sikuombei. Si ungesema bishop, baki na kanisa lako, hautaniona tena, mimi naondoka zangu. Lakini yule mwanamke alipoambiwa, yani ni sawa na kuambiwa wewe ni mbwa, siwezi kukupa chakula cha watoto. Yule mama kwa unyenyekevu akamkumbusha kitu Bwana Yesu. Haleluya. Akamwambia Yesu, mimi nakubali kwamba mimi kweli ni mbwa, sawa, lakini mimi mbwa naweza kula makombo yanayoanguka kwenye meza ya Bwana wangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Naweza kula ya makombo, yatanitosha, kwa sababu tajiri au mtu mkubwa anapokula chakula lazima kuna vichache vinadondoka chini. Jamani, ni kweli au sio kweli? Haleluya. Yule mwanamke akasema hata hao mbwa wanakula yale mabaki. Haleluya. Yesu akashangaa. Akashangaa, akasema, mama, imani yako ni kubwa. Unaweza kupiga picha uone yale mazingira ambayo yule mwanamke alikutana nayo. Kama ungekutana nayo wewe, imani yako ingekufa pale pale. Lakini mwanamke Mkananayo alipomwangalia Yesu akasema, hapa kuna muujiza wangu, hapa sikati tamaa, hapa sirudi nyuma, hapa sigeuki kushoto wala kulia, na ng'ang'ania Yesu, kuna muujiza wangu hapa. Haleluya! Imani yako isitikiswe na hayo mazingira unayoyaona. Nataka nikwambie, hata kama unaona kuna mlima mkubwa mbele yako, usiogope. Unayempasua milima anaitwa Yesu Kristo aliye hai. Hata kama kuna bahari, unaona mbele kuna bahari inazuia elimu yako, inazuia biashara yako, inazuia